Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Mpoki Ulisubisya amezindua mpango wa kutoa huduma kwa njia ya Mkoba unaoratibiwa na wataalamu kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, ikiwa ni mahususi kwa kutoa huduma mbalimbali katika hospitali za rufaa nchini zilizo na upungufu wa wataalamu. Uzinduzi huo umefanyika katika hospitali ya rufaa ya Musoma leo mkoani Mara, ambapo wataalamu hao watawajengea uwezo wataalamu waliopo, watafanya upasuaji na kutoa huduma mbalimbali za afya.
Timu ya kutoka Muhimbili mmeonyesha mfano mzuri. Huko nyuma hawa wenzetu walikuwa wanapokea wataalamu kutoka Bugando peke yake, ile hospitali ya kanda. Lakini kama mnavyofahamu ile ni hospitali ya kanda. Kwa ina maana kwamba kuna mahitaji mengine ambayo yanatakiwa kupatikana Muhimbili. Ndio maana wakaona nyewe wa Muhimbili mfike hapa hapa ili huduma hizi zipatikane hapa. Ni zile tu ambazo zitashindikana kwa mazingira ya utoleaji huduma wa hapa, ndivyo tunategemea kama zitaweza kupelekwa mpaka Muhimbili. Muhimbili imekuwa ni kubwa sasa kwa sababu kuna Muhimbili pale, Muhimbili penyewe na Muhimbili Mloganzila. Kwa hiyo tunaona kwamba utoaji wa huduma katika ngazi ya taifa sasa utakuwa ni imara zaidi. Naona katika wataalamu waliokuja tuna wataalamu bingwa wa watoto, tuna wataalamu bingwa wa macho, tuna wataalamu bingwa wa upasuaji.
Na tunawapongeza sana kwa kukubali kwenu na kwa utayari wenu wa kuja hapa katika mkoa wetu, katika hospitali yetu hii ya mkoa kwa ajili ya kuja kutoa huduma kwa wananchi. Nyinyi ni madaktari bingwa, na kama tulivyosikia hapa ripoti ya mganga mfawidhi, tuna upungufu mkubwa sana wa madaktari bingwa. Tuna daktari bingwa mmoja kati ya madaktari 24 ambao wanahitajika. Kwa hiyo kwa uwepo wenu hapa kwa wiki hii moja, kwa kweli ni msaada mkubwa sana sana sana.